Omulo Gumo. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, rais wetu wa tano, baba. Ukiona mzee anaitwa baba na wazee wengine, hiyo sio mchezo. Au namna gani? Hatuwezi kubatiza sisi. Kwa hivyo mimi kwanza nimefurahi sana kwa nyinyi Wamasai, kwa maana Wamasai sio watu wa kusema maneno mara mbili. Mimi nimefanya kazi na Wamasai. Nilipoingia bunge 1979, wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa. Nilikuwa assistant minister wa Masai mmoja alikuwa anaitwa Ole Tiptip. Mlikuwa mnamsikia? Tulikuwa na Ngala, yule kijana wa Ngala. No, Ngala, huyu ndio mtoto wa wapi? Basi. Oh, I see. Asante, asante. Welcome. Sasa sisi Ngala no, ule mtoto ule Ngala alikuwa mtoto wa Ngala, alikuwa na Ole Tiptip zamani. Na mimi pia baba yangu alikuwa rafiki ya Ole Tiptip. Sisi tulikuwa tunatembea naye, lakini unajua tumbo yake ilikuwa kubwa sana namna hii. Sasa sisi kazi yetu, akifika mahali akikaa, au asubuhi akiamuka, kama tulikuwa tukienda naye masafari, akiamuka kwa hoteli asubuhi, anatuita watoto wangu, watoto wangu, tunafika. Sasa ameketi, kwa maana alikuwa hawezi kufunga kamba ya viatu, ananipatia kiatu moja nifunge, na Ngala anafunga kingine. And every Thursday, mnajua kila Saturday ilikuwa na harambee. Every Thursday kabla hajaenda Masaini, akitoka anaita, anatuita, anatupatia, anapatia Ngala 10,000, mimi 10,000 ya kwenda kwa harambee kwa constituency. Hii ilikuwa pesa mingi hata umalizi. Mnaenda mnatumia, mnakunywa, hata mnatongoza kidogo nayo. Haishi. Kwa hivyo Masais are very generous people. Masai sio watu ambao wanasema mara mbili. Na mmeona huyu baba alipokuwa prime minister, yeye alitoka kwa roho moja, akasema lazima asave Mau, na akajitokesha mpaka akapigana, akasema hata kama kura ipotee ipotee, lakini Wamasai bila Mau hakuna life. Au namna gani? Kwa maana bila maji, ukinyima Mmasai maji hana maisha. Kwa maana yeye atampa ng'ombe yake maji au mbuzi, na yeye mwenyewe atembee na kiu. Au namna gani? Kwa hivyo iko mtu mwingine ambaye anaweza kupigania nyinyi kuliko huyu kweli? Kwa hivyo where you are now, you are in the right place. Na sisi wote tutoke to support Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Kwa maana watu wamesha kata kauli, yule haoni hataona. Asanteni sana.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Fred Gumo. Sasa wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri pia na His Excellency Dr. Mukhisa Kituyi. I'm sure Kenyans know who Dr. Mukhisa Kituyi is. Karibu.
Your Excellency the Fifth President of the Republic of Kenya, viongozi vinara kutoka Kajiado.